Maofisa utamaduni wa wilaya wametakiwa kutosita kuzifungia kazi zote za sanaa ambazo haziendani na maadili ya Wazanzibari.
Yale mambo ambayo kwa utamaduni wetu na kwa maadili yetu yatakuwa kidogo yanaenda kinyume nyume. Na mtakapoziona kazi kama hizo, msisite kuzifumbia macho, yale msizifumbie macho, mzikatae na mzifungie moja kwa moja, kwa sababu lengo letu wizara ni kuendeleza, kuenzi na kuhudumisha utamaduni wetu.
Ameeleza hayo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi Rajab wakati wa ugawaji wa vitendea kazi kwa maofisa kwa lengo la uwepo wa Baraza la Sanaa ni kuhakikisha maadili ya Wazanzibari yanalindwa. Hivyo ni vyema kuhakikisha kazi zote zinazohakikiwa zina vigezo na kutokiuka maadili ya Wazanzibari.
Mimi naelewa kwamba Sensa Bodi, kile chombo ambacho kinachunguza zile kazi za sanaa, kwanza kinaanzia wilayani, na kwa sababu ndio maana tukapeleka maafisa wa utamaduni wa wilaya kwa lengo la kuzihakiki kazi zote za sanaa. Kutolewa kwa vifaa hivi, imani yangu ni kwamba mtaenda kufanya kazi, lakini kuhakikisha kwamba kazi zote ambazo mtaziangalia zitakidhi vigezo, lakini pia hazitovuka maadili ya Kizanzibari.
Alisema ni vyema kuongeza jitihada katika kuboresha utendaji kazi za uhakiki wa kazi za sanaa bila ya upendeleo.
Na tusifanye kazi kwa upendeleo. Yoyote ambaye anakuja na kazi yetu katika mawilaya yetu, tuzipitie kazi zetu, kazi zao vizuri na tuzitoe kwa wakati. Lakini sambamba na hilo, maafisa wa utamaduni wa wilaya mna kazi kubwa kubwa sana ya kuleta mapato katika serikali. Na kuleta mapato vipi? Kwa sababu sasa hivi niseme kwamba hamasa imezidi kuwa kubwa kwa jamii. Kila unapopita, naamini hakuna siku ambayo hakuna mdundo katika mawilaya yetu, hakuna mdundo katika mashehia yetu. Sasa maafisa wa utamaduni tusikae kitako, tujitume, tujitume kwa nguvu zote. Nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuleta kipato katika jamii.
Mapema Dr. Omar Abdallah Adam, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, alisema vifaa hivyo ni sehemu ya nyenzo ya kazi zao watakazozifanya.
TV hizi, kila TV moja ina thamani ya shilingi 250,000 na kila DVD moja ina thamani ya shilingi 40,000. Hizi tunawapa maafisa wetu wa utamaduni, ni sehemu na nyenzo zao za kazi. Sisi Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, pamoja na nyenzo nyingine za kazi, TV ni moja katika nyenzo ya kazi katika kazi zetu. TV hizi zitatumika kwa ajili ya kufanya sensa ya filamu katika kila wilaya. Kwa hatua ya kwanza, wanapokwenda wafanyakazi pale wilayani ama wasanii kuhakiki kazi zao, basi utaanzia katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kwa wilaya zetu zote tutakuwa tumewarahisishia wananchi wa Zanzibar kufanya kazi katika ngazi za wilaya, na itakapopita pale filamu yao, manake itakapokuja makao makuu kwa kupata cheti tu cha utambulisho na kuruhusiwa kufanya kazi zao.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya maofisa wenzake wa wilaya, Mwinchande Makame Mwinchande alisema.
Mheshimiwa Katibu, kikweli sisi maafisa utamaduni kwa shughuli yetu ya leo tunatoa shukrani sana. Moja, tulikuwa tuna wimbi kubwa sana la vitendea kazi. Kimojawapo ni hivi ambavyo sanaa yoyote inaanzia huko kwenye mawilaya. Lakini tulikuwa tunasikitika kwamba wasanii wanapofanya kazi zao kule direct wanakimbilia wapi? Wanakimbilia huko. Ni sasa na Dar es Salaam, mtu afanye sanaa yake Morogoro, aje sensa bodi wapi? Aje Dar es Salaam, mtu anatoka bara Morogoro. Sasa hapa kidogo kidogo tumefanya nini? Tumefurahi, hata wasanii watajisikia sasa hivi na sisi kutambulika sasa kwamba tunatakiwa na mabaraza yetu yale tuanzie kazi wapi? Mawilayani, tuanze sensa kule kabla ya kuja huku. Hilo tunashukuru sana. Na vifaa hivi kwa kweli kama ulivyotuasa kwamba tuvitumie kwa malengo yaliyokusudiwa na kuthibitishia tutaenda kufanya vile tulivyokusudia na vile ulivyokusudia wewe na maelekezo yako tumeyapokea. Sisi maafisa tuna changamoto kubwa.
Moja hapo likupo ipo hilo, na jingine swala la kiusafiri. Lakini tunasema kila jambo linaanza kwa hatua. Leo tumeanza hapa, tumeshukuru kwamba tumetambulika sasa hivi katika kazi zetu. Jingine tunafuatia sasa ni hilo la usafiri. Yale ulozungumza, sisi ndio tunakusanya mapato, ni sahihi. Sisi tunapita huku vichochoroni huku kuhamasisha na nini watu wakate vibali yote nini kuingiza serikali mapato. Lakini kama usafiri wenyewe wa kuungaunga huu ni azime, ni azime, ni azime, ni azime, changamoto. Maka toka mwingine unapigiwa simu na DC, bwana kuna watu wanafanya burudani hawajakata kibali na nini, usiku unatokaje?
Jumla ya wilaya 11 zimepatiwa vitendea kazi za DVD, TV, ambapo kwa Unguja wilaya 7 na Pemba wilaya 4.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.